Msimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Na tumeitana hapa leo kwa tukio muhimu sana ambalo sisi upande wa mamlaka za miji tunaongozwa na kanuni ambayo ni kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati za mtaa katika mamlaka za miji. Na kanuni hizi zimetolewa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Kwa hiyo hizi kanuni ndizo zitakazoongoza huu uchaguzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, yani siku yenyewe ya uchaguzi. Na kanuni hizi leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024, kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hizi na kwa maana ya kanuni namba 9, ninatakiwa nitoe maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na maelekezo haya yanajikita kwenye mchakato mzima wa huu uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Uchaguzi huu na mchakato mzima unaanzia kwenye tukio la kutangaza maeneo na mipaka ya uchaguzi, ambapo kwa upande wa mamlaka za miji kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro tuna mitaa. Kwa hiyo maeneo yetu ya uchaguzi au maeneo mahususi ambayo uchaguzi utafanyika ni katika mitaa. Lakini mchakato mzima utaongozwa na uandikishaji wa wapiga kura, lakini kutakuwa na swala la uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Vile vile kutakuwa na uteuzi wa wagombea na baadaye kampeni, na tutaelekea kwenye uchaguzi wenyewe. Kama tunavyofahamu sasa, kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo nimezitaja, kanuni namba 4 inatoa tangazo la uchaguzi, lakini na kueleza kwamba uchaguzi huu utafanyika tarehe 27 Novemba 2024, siku ya Jumatano. Ndugu waandishi wa habari na wadau wa uchaguzi, maelekezo haya yana maeneo mahususi au maeneo muhimu. Eneo la kwanza kama nilivyoeleza ni hilo la tarehe ya uchaguzi ambayo ni tarehe 27 Novemba 2024, lakini tuna eneo lingine muhimu sana la muda na sehemu ya kujiandikisha wapiga kura, kwa sababu hutaweza kupiga kura kama haujajiandikisha.
Kwa jina naitwa Vini Hamza Mtingwa, ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa. Kama mkurugenzi alivyozitangaza kanuni za uchaguzi, sisi kama ACT Wazalendo, kwa sababu tulishajipanga toka mwanzo kwamba hiki kipindi ni kipindi cha uchaguzi, kwa hiyo tulijiandaa kiuchaguzi. Kwa hiyo na hizi kanuni ambazo zimetolewa, sisi tunakubaliana nazo kwa sababu ndo zishatoka. Na lengo letu sisi uchaguzi, na tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ndani ya wilaya yetu kuna mitaa 294. Sisi kama ACT Wazalendo tumejipanga ndani ya mitaa yote tutasimamisha wagombea.
Kwa majina naitwa Rwegasira Elizeus, ni katibu Chadema Morogoro mjini. Baada ya kupokea maelekezo ya uchaguzi leo hii ambayo yanakwenda sambamba na kanuni ambazo zilishatungwa, sisi kama Chadema Manispaa ya Morogoro Tulishajiandaa kwa ajili ya kuweka wagombea, lakini pia kufanya kampeni na hatimaye kuibuka na ushindi. Kwenye hoja yangu ya msingi nilipokuwa namuuliza mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi, nilitoa kile ambacho ni angalizo la uchaguzi. Ninyi ni wadau muhimu katika uchaguzi uliopita 2019, ambapo kile kilichotokea imekuwa ni machukizo kwa jamii nzima ya Tanzania, mpaka tukapata viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi kwa sababu ya dhuluma na kile ambacho kilifanywa wakati ule wa 2019. Hatuhitaji turudie kwenye ule ugiza ambao tuliingia katika 2019, kwa sababu tunahitaji tushiriki ipasavyo, kila mmoja aweze kupata haki, twende kwenye sanduku la kura, au ambao ni wananchi wetu waweze kutupigia kura au watukatae, na atakayekuwa ameshinda atangazwe. Hatuhitaji zile mbinu zisizokuwa za msingi zilizofanyika 2019 zirudie.
Kwa majina naitwa Maulidi Hamadi Chambilila, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Morogoro mjini. Sisi Chama cha Mapinduzi, viongozi pamoja na wananchi wake, tumejipanga vizuri katika kushiriki uchaguzi kama tulivyopokea taarifa leo kutoka kwa mkurugenzi wetu akizungumza na wadau ambao ndio sisi vyama vya siasa. Kwa hiyo kimsingi Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba uchaguzi ni namba, uchaguzi ni science. Kwa hiyo namba zetu tunaona kabisa tumezipanga vizuri na tunakwenda kushinda uchaguzi, wala hatuna matatizo ya aina yoyote. Naona baadhi ya wadau hapa walikuwa wanazungumza, wenzangu hususan ndugu zangu wa Chadema, wanasema kwamba 2020 hawajashiriki uchaguzi kwa sababu ulikuwa si huru na haki. Na mmemuuliza swali hapa kwamba vipi 2024 25, anasema kwamba watashiriki, lakini uchaguzi ukiharibika wanaweza wakafanya sintofahamu ambayo wao wanaifahamu. Nataka niwaambie kwamba siku zote ili uweze kuota lazima ulale. Kwa hiyo hatujafika kwenye jambo la uchaguzi, tayari wapinzani wetu wanaanza kutapatapa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.